وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، ndugu Waislamu, katika mfululizo wa majalisi zetu juu ya masala yanayofungamana na manhaj ya salafu salih, leo tutakuwa tumefikia ukurasa wa 14 wa mudhakira wa manhaji, na tutaanza na kipengele kinachosema alfarqu baina almanhaj wal aqida, kwa sababu masala ya kuelezea as-salafiyya kwa maana kwamba taarifu salaf lughatan kalimatu salaf lughatan wa istilahan na mengineyo, haya atakuja kuyaelezea Sheikh Abu Bilal Uthman Na'man, atakuja kuyaelezea yeye insha Allah. Kwa hiyo sisi tutaanza kwenye alfarq baina almanhaj wal aqida, lakini kabla ya kuanza chochote au kabla ya kuanza kueleza, kuingia moja kwa moja katika mada, napenda tuwe makini, napenda tuwe makini na tufuatilie, na kama mtu ana ishkali au mushkili wowote katika mambo nitakayoyasema, basi insha Allah aandike pembeni, adhibiti zaidi, ili aulize suali kama lilivyosemwa, kama ilivyosemwa au kama ilivyo. Na vile vile bila shaka kwa mfululizo wa mihadhara yetu na durusi zetu hizi, ile shubha ya kusema kwamba ambiwa nendeni mkasikilize matusi, bila shaka haipo. Zile ilikuwa ni propaganda. Kama mtu anaposema, anasema anaweza akaisifia asali, taqulu hadha, asema mshairi mmoja, asema wewe utasema kwamba hii ni asali, tamdahuhu, utaanza kuisifu. Wa in shi'ta qulta dha qai'u zanabil. Mara nyingine ukitaka utasema haya matapishi tu ya nyuki. Asali mara nyingine utaita asali, mara nyingine utaita matapishi ya nyuki, ushaichukia mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa umeichukia mwenyewe uita kwa jina baya, matapishi ya nyuki, ili mradi ilete kinyaa hivi, lakini ni asali, haiwezi kubadilika kuwa kitu kingine, itakuwa ni asali vile vile, na ni kweli ni qai'u zanabir. Sasa mtu akitaka kuipiga vita haki na kuisimamisha batil, anaweza ile haki akaipa jina baya, hoja zikaitwa matusi, alafu matusi yakaitwa hoja na dalili, yani watu wanabadilisha mizani. Kwa hiyo wenzetu wa upande wa pili wanaoipiga vita da'wa hii ya salafu salih, utakuta mara nyingi hutumia kashfa na matusi na mambo binafsi, alafu wenyewe ita dalili, alafu hizi dalili tunazozitoa sisi hapa wao wanaita matusi. Lakini kwa wenye akili hawahitaji kusemewa, wataka wao wenyewe wasikie hoja zinazotolewa. Ndio maana pale mwanzo kabisa tukasema yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami. Yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuk fama ra'in kaman sami. Kwa hiyo bila shaka kwa ndani ya siku hizi tangu tulipoanza siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya tatu, bila shaka mambo fulani hata kama huelewi yote, lakini yapo unayoyaelewa biidhnillah, ikiwa kifua chako umekikunjua kwa ajili ya kutaka kuelewa. Na yale ambayo bado hujaelewa, insha Allah tuombeane Mungu utakuja kuyaelewa biidhnillah. Sasa mtu anaweza akahoji, jamani, kwani tuna matatizo gani sisi? Mbona itikadi yetu sisi moja? Kama nyinyi mwasema masufi ni mubtadia, mashia hawa makufar, au nyinyi mwasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, kwamba kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu ana, sisi tutasema hivyo hivyo. Haifai kuswali kwenye makaburi, maulidi bid'a, kadha. Mbona sasa tuko kitu kimoja, tofauti nini? Sisi tutasema kwamba tofauti iko, tena tofauti kubwa na wala si ndogo, tofauti ni kubwa mno.
Na yule anayeona kwamba tofauti ni ndogo bado hajaelewa. Nasallallahu ayuallimana wa yanfa'una bima 'allamana. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe na atunufaishe kwa yale ambayo tumeyafahamu. Sasa katika anwani hii tofauti iliyopo baina ya manhaji na aqida, nitaelezea kwanza baada ya kusoma hapa nini maana ya manhaji. Yatabadaru hadha fi adhhani kathirin mimman la ya'rifu haqiqata ad-da'wati as-salafiyya. Jambo hili, yani tofauti hii, huwa inakuja kwa haraka katika akili za wengi miongoni mwa wale ambao hawaifahamu hakika ya da'wa ya salaf. Wayatasaaluna mustaghribin, na huwa wanajiuliza siku zote hali ya kuwa ni wenye kushangaa. Mal farqu baina al-aqidati wal manhaj, hivyo kuna tofauti gani baina ya aqida na manhaj? Mbona mnaleta kitu kipya? Hiyo manhaji ni nini na aqida ni nini? Si ndio hayo hayo tu? Alaysat al-aqidatu hiya al-manhaj, kwani aqida si ndio hiyo manhaj? لقد أجاب العلامة أو لقد أجاب هذا السؤال أو لقد أجاب العلامة صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان مثل هذا السؤال فقال حفظه الله. Amelijibu al-Allama Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan mfano wa swali hili akasema, al-manhaju a'ammu min al-aqida, manhaji iko pana zaidi kuliko aqida. Kwa maana ya kwamba almanhaju yakunu fil aqida, manhaji inakuwa katika aqida, yani katika itikadi, wa fi suluki, na katika mwenendo, wal akhlaqi, na tabia, wal muamalati, na matendeano, muamala na watu, kuamiliana na watu, wa fi kulli hayati almuslim, na katika maisha yote ya Muislamu. Kullu al-khatti allati yasiru alaiha almuslim tusamma almanhaj, kila njia na mstari anayopita Muislamu inaitwa manhaj, njia yani. Amma alaqidatu fayuradu biha aslu alimani, ama aqida hukusudiwa, inaposema aqida hukusudiwa ule msingi wa imani, wa maana shahadataini, na maana ya shahada mbili, maana zake, wa muqtadahuma, na yale yanayohukumiliwa na hizo shahada mbili. Asema hadhihi hiya alaqida, hii ndio aqida. Atakutuambia kwamba inawezekana aqida, yani manhaji kwa maneno yake ni kwa manhaji inaenea, ni pana katika mambo mengi sana. Inawezekana manhaji ikaingia katika aqida, ikaingia katika masala ya muamalat, inaingia katika tabia na mwenendo wa kila siku wa mtu. Manhaji inakwenda huko kote, yani kwa maana ya kwamba katika nyanja za da'wa, katika nyanja za ibada, katika tabia, katika ibada, katika kila kitu manhaji inaingia. Sasa unaweza ukawa una tabia nzuri mno, tabia yako safi kabisa, mcheshi, mkarimu, si fedhuli, watangamana na watu kwa uzuri, waishi na majirani kwa uzuri, waunga udugu, lakini ikawa akida yako, manhaji yako katika upande wa akida ni mbovu. Hakuna watu wa sampuli hiyo. Watu wakaona ni makarimu, watu wacheshi, lakini akida zao, manhaji yao katika akida imepinda. Wapo. Na mwingine unaweza kumuona kwamba akida yake ni nzuri, lakini tabia zake ni mbaya. Wapo. Kwa hiyo manhaj inakuwa inaenea katika aqida, katika da'wa, katika ibada, katika muamala, na vile vile katika tabia na mwenendo mzima. Kwa hiyo kweli inawezekana nyinyi akida yenu ikawa moja, lakini manhaji zenu za dawa ni tofauti. Na hii dawa ina manahij, yani ina njia tofauti. Kuna wale wanaosema manhaji yetu sisi ya dawa yataka iwe ile ile waliopita masahaba Na matabi'in na waliofuata masahaba. Kuna wengine wanasema la, hizo ni mbinu kongwe, mbinu za kale, sisi tunataka mbinu mpya. Tutawaona watu wanaosema hivyo, tunataka mbinu mpya. Kweli itikadi ya salaf, lakini mbinu za kidawa za kiikhwani hizi mpya hizi, sisi tunaona kwamba hizi ndizo zinazofaa. Kwa hiyo hapa tutakuwa tayari tushaachana na haya. Yanawekwa wazi zaidi na Sheikh Ali Hasan al-Halabi. Haya niliyotangulia kuyasoma maneno ya Sheikh Al-Fauzani yanapatikana katika kitabu hiki Al-Ajwibatu al-Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida, ukurasa wa 131. Haya maneno ameyazungumza Sheikh Al-Fauzani rahimahullahu hafidhahu ta'ala. Anatofautisha baina ya aqida na manhaj. Kwa hiyo hiki kitu manhaj usije ukaona kimebuniwa kijiji fulani au mji fulani na watu fulani. Hili ni jambo la kielimu na wanawachuoni wanalifahamu kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Neno hili limetolewa katika hilo. Na Sheikh Ali Hasan al-Halabi sasa anabainisha zaidi, anasema laisa min shakkin, kwenye kitabu chake kinachoitwa Ru'yatun Waqi'iyya, ambayo ni kitabu hiki fil manahij ad-da'awiyya, mtazamo wa kisasa au wa kihali hali halisi kuhusiana na mifumo ya da'wa. Kwenye kitabu hiki ukurasa wa 12 hadi wa 14 anasema maneno haya yafuatayo: laisa min shakkin. Maalesh, yani afwan, kabla sijaendelea kusoma maneno haya, bila shaka Ali Hasan al-Halabi anafahamika ni nani? Wengi hawamfahamu. Sasa Ali Hasan al-Halabi ni miongoni mwa matunda aliyoyazalisha na kuyawacha al-Allama muhaddithu al-asri bila munazi' al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani amewacha thamara, ameacha matunda kwa kuandika na kwa kusomesha. Katika wanafunzi wake wakubwa ni Sheikh Ali Hasan al-Halabi, Abdul Ali Hasan Abdul Hamid Ali Hasan Ali bin Hasan bin Ali bin Abdul Hamid al-Halabi. Huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Albani, na Sheikh al-Albani huwa humsifu katika vitabu vyake. Ukisoma silsila sahiha, silsila dhaifa ndani yake utakuta maneno ya kumsifu mwanafunzi wake. Anasema katika wanafunzi ambao, katika watu ambao aqwiya ni Ali Hasan al-Halabi, na wengine wakawataja. Kwa hiyo utakuta tukimtaja mara kwa mara, haya ni matunda ya Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na kama unacho kitabu cha Sheikh Albani Hukmu Tariki Salah, basi ukitazama mukaddima wake, utangulizi umeandikwa na mwanafunzi wake. Na kadhalika kwenye kitabu chake hiki Ad-Durarul Mutalalia kimekusanywa na kuandikwa mukaddima na mwanafunzi wake. Kwa hiyo walikuwa wana alaka na mafungamano mazuri baina ya Sheikh na mwanafunzi. Kwa hiyo huyu mwanafunzi wa Sheikh Albani asema, anatuambia laisa min shakkin anna adadan min du'ati ba'd al-manahij ad-da'wiyyah al-haditha, hakuna shaka yoyote kwamba kuna idadi ya walinganizi wa baadhi ya mifumo, baadhi ya manhaji za kidawa za kisasa, hakuna shaka yoyote hum mushtarikuna ma'ana fi usuli al-aqida, hakuna shaka yoyote kwamba wao ni wenye kushirikiana na sisi katika misingi ya aqida. Twasema pamoja kwa maana, bimaana asema bimaana annahum muqirruna bil aqida, kwa maana ya kwamba wao wanaikiri, wanakubali aqida wifqa tariqati salaf fi dhalik, kwa usawa au sawa sawa na njia ya salafu katika hilo. Sawaa'un ma kana mutaalliqan bi tauhidi al-uluhiyya, ni mamoja yale ambayo yanafungamana na tauhidi al-uluhiyya, yani tauhidi ya kumpwekesha Allah, au tauhidi al-asma'i was-sifat, au katika mambo ya tauhidi ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, wako pamoja na sisi, au abwabil imani wa nahwiha, au katika milango ya imani na mengineyo. Hakuna shaka kwamba baadhi ya maduati tunaposema sisi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, na wao wasema hivyo hivyo. Tunasema sisi Mwenyezi Mungu hushuka katika kila usiku inapobakia thuluthul layli, thuluthu al-akhir min al-layl, ile thuluthi ya mwisho ya usiku Mwenyezi Mungu hushuka, na wao wasema hivyo hivyo.
Tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mikono miwili, wa kilta yadayhi yamin, wao husema hivyo hivyo. Tunaposema ni haramu kuswali kwenye makaburi na ni shirki au ni njia ya kufikisha kwenye shirki, wao wasema hivyo hivyo. Maulidi mbida, wasema hivyo hivyo. Tunashirikiana nao katika mambo ya tauhid, hilo hakuna shaka. Wa maa dhalika, akafia kusema pamoja na hayo, fa inna surata al-iftiraqi tatabadda dhahiratan fil manhaji was-sabili alladhi yasiru ulaika ad-du'atu ila Allah litahqiqi sha'ni al-aqidati wa manhaj wa hadafiha. Pamoja na hilo ni kwamba ile picha ya tofauti inadhihiri kwa uwazi kabisa katika upande wa manhaji, yani na njia ambayo wanaipita hao maduati, wanatumia mfumo gani katika kufikisha dawa na kuwakomboa watu kutoka katika dhulli kuwapeleka katika izzi, yani katika udhalili na kuwapeleka katika utukufu. Wanatumia njia zipi za kufikia kwenye kusimamisha khilafa ya Kiislamu? Wao hutumia njia zipi na mbinu gani? Vipi wanataamali na watu wa sunna? Vipi wanataamali na watu wa bid'a? Hii ndiyo njia na tofauti zinapopatikana, kwamba je, nyinyi mwawachukuliaje watu wa bid'a na sisi twawachukuliaje watu wa bid'a? Manhaji hizi nyingine za dawa hizi nyingine za wachukuliaje watu wa bid'a? Nikisema hivi naeleweka kwamba wanawapa daraja gani? Je, wanawapa kisti yao, fungu lao walilogaiwa na sheria ya Kiislamu, au wanawazidishia au wanawapunguzia? Na je, wanakwenda vipi na wanawachukuliaje maulama wa Kiislamu? Wanawapa kisti yao, fungu lao kama ilivyotimia, ni qistan wafira, yani kwamba fungu lililokamilika, au wanawafanyia bakhs, wanawapunja, wanawachukuliaje? Ukiona kuna tofauti, watu hawapewi daraja zao na manzila zao, ufahamu kwamba hapo ndipo kwenye tofauti. Watu wa bid'a huwatukuza, au alama za watu waliopinda katika manhaj ni kuwatukuza watu wasiokuwa katika aqida ya ahli sunnah wal jamaa. Mtu akida yake nyingine mbali kabisa, si ya Kiislamu, au ni itikadi ya Kiashari, au ni aqida aliyokuwa nayo pengine ya Kimaturidi, au ni Sufi, au ni kafiri katika mapote ya kikafiri kama Rafidha, Karamita, Alhashashun, Nusairia, Duruz na wengineo. Wanawachukuliaje wanawachuoni hao? Kwa sababu wanawachuoni wa sunna wanasema man waqqara sahiba bid'atin faqad aana ala hadmi alislam, mwenye kumtukuza, Al-Fudail bin Iyadh asema hivyo, mwenye kumtukuza mtu wa bid'a huyo kasaidia katika kuuvunja Uislamu. Sasa tuwatafute watu wa bid'a. Jana nilikumbushwa kadhia moja, nakumbuka pale Moshi palifunguliwa nasari kule Pasua, shule ilifunguliwa pale ikapewa jina la Ibn Batuta. Ibn Batuta. Bila shaka wengi wenu hamfahamu Ibn Batuta kwa maana ya historia yake. Mimi nilipofika pale nikawaambia jamaa, tena wakati huo wala sijui kama kuna Ibn Sina. Vipi jamaa, mbona nasikia kuna shule hii muita Ibn Batuta, hamjui kwamba huyu mtu ni sufi? Ha? Sisi mtu, watu wakaanza kutoa maelezo. Nikamwambia hapana, huyu ni sufi. Kuburi, jitu la kuabudu makaburi, ni sufi. Na mimi ninacho kitabu chake chaitwa Rihla Ibn Batuta, husifia makaburi. Ibn Batuta akatembea sehemu nyingi mpaka akafika Afrika Mashariki, akafika Baldatu Zailai, sehemu za Somalia, akaelezea aliyoyaona. Akafika Mombasa, alifika Lamu, akafika Mombasa, akaenda Kilwa. Ni kitabu chaelezea historia yake, lakini hebu soma ndani yake Rihla Ibn Batuta ni msunni, ni ahli sunna, na ushahidi wa kwamba si katika ahli sunna, mtu huyu humpiga vita na kumzulia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amemzulia maneno mabaya kabisa kwenye kitabu chake hicho. Kweli adui wa watu wa sunna, vipi mnamuadhimisha? Maneno yakafika yalipofika, akatetewa, na matatizo bwana, ni mtu safi kabisa.
Lakini baadaye pengine alitokea mtu akamshika sikio akamwambia hapana, si safi. Lakini hawa ikhwa wakatanabahi wakabadilisha lile jina akaitwa Ibn Uthaymeen. Kaambia wanawachuoni wa Ahli Sunna wako wengi, watukuzeni. Kwa nini mnawatukuza watu wa bid'a? Sasa katika alama za watu wa bid'a na mahizbi ni kuwatukuza watu wa bid'a. Kazi yao ndio hiyo. Sasa hili ni katika manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ukikhalifu hili basi ujue kwamba ushaingia katika matatizo na mingineyo. Sitaki kuyarejea ya kina Ibn Sina na mingineyo ya kuwatukana wanawachuoni wa sunna na kuwakashifu na kuwaponda. Kwa hiyo haya yote yanafungamana na katika manhaji na njia watu ambayo wanapita. Na manhaji hii vile vile inakuja katika upande wa istidlali vile vile. Manhajul istidlali pia inaingia katika manhaji ndani yake. Yaani manhaji ya istidlali, utaratibu mzima wa kuchukua dalili na kuziweka mahala pake kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Yaani zile dalili wewe wazichukuaje? Nataka nitoe mfano mpate kuelewa. Hawa watu wanaoleta mambo ya dhikri au nyiradi, watu wa tariqa. Ukiutazama watu wa tariqa na ibada wanazozifanya ziko nje ya Uislamu. Yaani hazikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala waliofuatia, na Qur'ani iko. Sasa ukiwauliza, nyinyi mbona mwafanya amali hizi za bid'a? Akwambia sisi hatufanyi bid'a, sisi tunaleta dhikri. Dhikri bid'a. Kwani hujasoma Mwenyezi Mungu asemaje kwenye Qur'an? Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi ambao wameamini, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sasa anatumia dalili hii juu ya kufaa mridu. Allah Allah bi khalqi ya Allah sahil muradana bijahi Ahmad. Au Allah Allah bi khalqi ya Allah ya man yara wala yura illa hu. Na nyinginezo imba ndio dhikri yenyewe hiyo. Au Abdul Qadir shay lillah, shay'un lillah, Abdul Qadir shay'un lillah. Je, hiyo aya uliyoitoa hapo ndiyo mahala pake? Kwa hiyo hii ni huku ni kupinda katika manhaji ya istidlali. Watu wa maulidi, jamani, mbona wafanya mazushi? Wanakuambia asi tufanye uzushi bwana, Qurani yenyewe yatuambia tumswalie Mtume, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammad. Watu kwa kishindo. Sasa je, aya hii ndiyo mahala pake? Aya nyingine katika surati Yunus, qul bi fadlillahi wa birahmati, sema kwa fadhila, kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Rehema Mtume hapa, fabidhalika falyafrahu, kwa hiyo rehema wafurahike. Kwa hiyo tumfurahikie Mtume jamani. Nataka kuwauliza watu wa sunna, dalili hii ndiyo mahala pake? Kwa hiyo hao wamepinda katika manhaji ya istidlali. Tukiwarudia wenzetu sasa, na nyinyi mnaojiita watu wa sunna, mbona mwafanya hivi? Watu waanza kubambanya na kubabaika babaika, watafuta dalili, dalili za kubandika bandua, bandika bandika tu. Kibandika hii kiwaambia sio, atafuta nyingine. Kuna mengi, nataka nitoe mfano juu ya mambo mawili au matatu. Sisi katika msimamo wetu kama tunavyotangaza kila mara ni kwamba kuanzisha hizi jumuiya kwa malengo ya kidini, watu kusaidiana katika kheri, na kuzipeleka katika serikali kuzisajili, ikiwa serikali imetaka hivyo, na pengine serikali ikakwambia leteni memorandum yenu na utaratibu wenu, mfumo wenu tuweze kufahamu ili tuwatambue. Tunasema jambo hili kiserikali na kidini halijapingwa, lafaa. Hatujasema kwamba ni haramu. Na mwenye kutusemea hivi ndio tunasema kila mara satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Hayo wanayozungumza yataandikwa na siku ya kiyama watakwenda kuulizwa. Hatujasema hivyo sisi. Sasa watu wenye jambo lao sasa wasimama walitetea, badala ya kueleza kwamba hizi ni taratibu na zipingana na sheria, wasema Mwenyezi Mungu mwenyewe asema qul hadhihi sabili, eti ushahidi wa katiba Ni qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Kafiri wewe, chukua hela hii, njia yangu hii. Ubabaishaji huu, hii si manhaji ya istidlali. Hapo utakuwa umepinda katika manhaji ya istidlali, umechukua aya ukaiwezeka mahali ambapo si pake. Vile vile katika mambo ambayo watu hutumia hujja feki, sisi tunasema katika huu utaratibu wa Kiislamu mambo ya da'wa, watu kukusanyika ni jambo la sawa sawa, hakuna aliyelipinga, na haya tunayathibitisha kwamba watu wanatakikana washirikiane na wataawani katika msingi wa sawasawa, kwa sharti la kuwa akida yao moja, manhaji yao moja, manhaji ya salaf, hakuna kuchanganya. Hili ni jambo zuri na sheria inatuhimiza hivyo, tushirikiane katika masala ya dini, tushirikiane katika masala ya kijamii na mengineyo, lakini iwe alwala walbara ni juu ya dini. Tukisema dini ni akida moja na manhaji moja. Tushirikiana, tufundishe madrasa, tufundishe katika durusi zetu, au tupeleka dawa, tutoka kwa pamoja mahali fulani. Jambo hili halina matatizo yoyote kisheria, muda wa kuwa havijakeukwa vikwazo vya sheria. Sasa wewe unakuja kwamba waweka utaratibu, lazima tuandikishe wanachama. Wataka kuona sisi wewe, fomu hii hapa, lipia, andikisha, wewe namba yako fulani. Si masala kuandikisha tu, walipia, wakubaliana na maazimio yaliyopo pale ndani, wasaini, walipa, na kila mwaka uilipia, kila mwezi shilingi 500, na kwa mwaka 6,000, inakwenda hivyo. Na usipolipia huruhusiwi au hutopata haki fulani, hutoruhusiwa kuingia katika mikutano, na iwapo wanachama wako umekufa, huwezi kuwa kiongozi, huwezi kuwa hivi. Tunaelewana? Tunasema haya mambo yatoka wapi? Si ndio uhizbia wenyewe? Tunazo dalili kaputele, leteni moja. Mtume asema usuli, niandikieni. Subhanallah, niandikieni kila mwenye kutamka la ilaha illa Allah. Ndio shahidi wa kuleta wanachama katika jumuiya na taasisi kwa misingi hiyo, bila kuchunga alwala walbara. Na miongoni mwa masharti ambayo mwanachama anatakana ayakubali ni kwamba huruhusiwi kuwa katika jumuiya yoyote ya kidini wala chama chochote cha kisiasa. Sasa hii chama ya kisiasa weka pembeni, sisi pia tukubali hilo, lakini jumuiya yoyote ya kidini, naeleweka? Yaani wewe ukiwa katika taasisi hii usiwe jasuta, ukiwa katika taasisi hii usiwe basuta, ukiwa katika taasisi hii usiwe Islamic Foundation. Hii ndiyo dini, si ndiyo uhizbia? Mmetoa wapi? Kwa hiyo sisi tunatofautiana vile vile katika manhaji istidlali. Watu wanababaisha babaisha katika istidlali na kuzichukua nususi kuziweka mahali ambapo si pake na kuwazulia watu urongo ambao hakuyasema. Kwa hiyo nataka mfahamu haya ndiyo tunayosema sisi. Tunaelewana jamaa? Kwa hiyo tofauti iliyopo baina ya manhaji na aqida, manhaji inakuwa inaenea zaidi na njia za dawa ambazo wao maduwatu wanapita katika kuhakikisha jambo la aqida na malengo yake. Wa hadha, asema Sheikh Ali Hassan, huwa makmanu alkhilafi baina ad-du'ati as-salafiyya wa ghayriha min ad-da'awati allati tatabanna al-aqida wa tukhalifu al-manhaj. Hapa ndipo kwenye maficho, ndipo kwenye siri ya tofauti baina ya walinganizi wa kisalafi na wengineo katika dawa ambazo zinakubaliana na aqida ya kisalafi lakini zinatofautiana katika manhaji ya salafi. Hapa ndipo kwenye siri ya khilafu na makindano. Mtu sija akaona kwamba salafi ni chuki tu bwana, mambo binafsi tu, wengine wakaipa sura ukabila tu. Sasa hebu tuulizeni sisi tunazungumza hapa, wazungumzaji sote ni kabila moja, sote tutoka mji mmoja. Kila mmoja hapa na kabila yake na kila mmoja kutoka mji wake, lakini kilichotukusanya hapa ni dini na manhaji. Kwa hiyo yale maneno ya kifedhuli yasiyokuwa na maana hayana nafasi kwetu sisi, yanaorudia wao wenyewe. Uhizbia unawarudia kwa kasi kubwa kabisa, kwa sababu watu wengine wanakuambia kama nilivyotangulia kusema huko nyuma, mbona mfanye dawa kwenu? Yaani mimi, mbona ufanyi dawa huko kwenu? Wewe waje huku tu. Kwa Sababu wanajua huku washawalaza watu, hawataki watu waambiwe. Simefahamu? Na nasema haya, najua watu wengine wanakasirika kwamba mbona tusumbuliwa tu. Nasema hivyo, lakini message zinakuja na maneno yanasema akafanya dawa kwao huko. Alhamdulillah, watafuteni maduati. Nasema hivyo sasa, sisemi kwa kujisifu. Watafuteni maduati waliosoma dini nje ya nchi hii, waliokwenda Sudani, waliokwenda Misri, waliokwenda Saudia, waliokwenda Pakistani, waliokwenda Malaysia na sehemu nyinginezo. Ni wangapi wamerudi kwao, kwa maana vijijini kwao? Ni wangapi? Ni wangapi wameacha miji yao wakahama miji mingine? Je, watalaumiwa kwa nini ukurudi kwenu? Je, mimi nimerudi kwetu, sikurudi kwetu? Wal ayadi shahida fallahu barrun wal ayadu shahida. Kwa mimi nimerudi kwetu. Na maneno haya yawarudia walinganizi wenu. Kuna watu watoka sehemu za Nakapanya hawajarudi kwao. Kuna watu watoka Sumenza Mwenye, au Mwaboza au sijui wapi, hawajarudi kwao. Sasa ukisema maneno haya ya kihizbi, ni maneno ya kihizbi, ni maneno ya chuki tu, kwamba mbona urudi kwenu, mbona fanya dawa kwenu. Alhamdulillah, sisi tutafanya dawa kwetu, na wewe rudi Kichalikani. Kwa hiyo ni maneno ya ubabaishaji. Au wewe rudi Chundwa, Mayaboge, Mbwajumali, kote huko watu hawana dini, rudini na nyinyi mkasomeshe kwenu kama mwaweza, si jambo jepesi. Sasa ukizungumza maneno kama haya, wao wanazungumza, lakini ukizungumza maneno kama haya huonekana mbona ashambulia sisi tu. Lazima mambo yawe wazi. Tayib, kama tusema tena, tunaendelea, hal hunaka salafiyatun jadida au aljamia wa man muassisuha? Je, kuna kitu kinaitwa salafia jadida au kuna kitu kinachoitwa jamia? Na ni nani mwanzilishi wake kama wanavyodai mahizbi? Mimi nataka nikwambie, nikupe kaida moja nyinyi mliohudhuria hapa. Ukishamsikia mtu asema salafia jadida, usiwe na shaka kwamba huyo ni hizbi. Usiwe na shaka yote kwamba huyo ni hizbi. Awe atoka India au atoka Saudia au atoka Amerika au atoka Lindi au atoka Ruvu, popote atakapotoka, ukisikia sema salafia jadida ujue huyo ni hizbi. Hawa salafia jadida ujue huyo ni hizbi. Usiwe na wasiwasi wowote. Kama huwa tunaendelea, adatu ahli sharri min almubtadi'ati walhizbiyin qadiman wa haditha fi nabzihim ahla sunnati wal jamaati bi absha'i alqab, kama ilivyokuwa kawaida ya watu wa shari miongoni mwa watu wa bid'a na wa mahizbi. Tutakuja kueleza kwa mbeleni nani hizbi. Meza hivyo hivyo nzima nzima hizbi, ita hivyo hivyo, alafu tutakuja kuelewa nani hizbi. Zamani na sasa, kawaida yao katika kuwatukana watu wa sunna, ahli sunna wal jamaa, kwa majina mabaya kabisa na kuwasifia wao biaqbahil awsaf, na kuwabandika na kuwasifu kwa sifa mbaya chafu. Fa innahum qadiman kanu yusammuna ahla sunnati bilhashawiyya. Zamani walikuwa hawa watu wa bid'a wakiwaita watu wa sunna hashwiya au hashawiyya. Hashawiyya ni kwamba ni watu wamemuingiza Mwenyezi Mungu kwenye vitu, wamemuingiza Mwenyezi Mungu katika arshi. Kwa hiyo alhaiz amepigiwa mipaka, ndo maana yao. Walmushabbiha, na vile vile walikuwa wakiwaita watu wa sunna hawa ni wenye kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Walmujassima, na vile vile husema kwamba hawa ni wenye kusema Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Wa fi hadha al-asri yulaqibuna ahla sunnati as-salafiyin, na katika zama hizi wanawaita watu wa sunna masalaf biljamia, wanaita jamia nisbatan ila al-allama Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, wa kunasibisha kwa Sheikh Muhammad Aman bin Ali al-Jami. Yani wanatunasibisha sisi kwamba hawa jamia wafuasi wa nani? Muhammad Aman al-Jami. Wasema hivyo, mara nyingine wasema hivyo. Wa bisalafiyati al-jadida, na vile vile pia wanasema salafia jadida.
Wataratan bil albaniyin, mara nyingine wanawaita kwamba hawa ni albaniyun, wafuasi wa Albani. Wataratan ukhra bimurji'ati al-asri, mara nyingine wanaita kwamba hawa ni murji'a. Nadhani katika darasa zilizopita, katika siku ya mwanzo, siku ya kwanza na siku iliyofuatia, Sheikh Muhammad Hassan alisomesha kidogo kuhusiana na masala ya iman na murji'a. Kwa hiyo wanaita jamia kwamba hawa jamia bwana, ukishamsikia hivyo ujue huyu ni hizbi, au hawa salafia jadida, huyo hizbi, au albaniyun. Hili neno albaniyun limeenea duniani, hawa salafia jadida au jamia au albaniyun limeenea duniani, na Mombasa latumika. Hawa ndugu zetu hapa huko Mombasa maarufu kwa jina la albaniyun, mwanielewa? Na jina hilo aliyelishajiisha na kuliwacha moto ni bwana mmoja rafiki wa huyu dai alikuja hapa, tunasema ni marafiki wa kisururi, wamekuja wakilingania usururi wao. Bwana mmoja akiitwa Abu Hamza Abubakari Abdu kule Mombasa. Bwana huyu ndiye anayewasha moto huu kwamba hawa ni albaniyun, mpaka akawashajiisha baadhi ya vijana wakaandika makala ya kumtukana Sheikh Albani na kumuita kwamba Sheikh Albani ni murjia. Mimi makala ile nimeijibu kwa namba 11. Makala namba 11 ilikwenda Mombasa kuwajibu hao vijana wakiongozwa na kijana mmoja akiitwa Abu Dirogo. Na yeye ni mtu jahili kwa sababu ni a'ma yaqudu basiran la aba lakum. Qad dhallat man kanat al-umyan wa qad dhalla man kanat al-umyan tahdihi. Makala ile ikawabainisha kwa nyamaza kimya kuonyesha ni nani Albani. Kwa hiyo hao waitwa Albaniyun. Na mimi nasema kwa hapa Tanzania bado haujafika wakati wa kusema kwamba hawa Albaniyun, kwa vile walivyowajenga watu kwa Sheikh Albani na kumpenda. Hawatasubutu, lakini nzao wasema. Na siku wakija wakithubutu kusema, basi kadhia imekwisha, ishakwisha, hatuna ugomvi tena sisi. Wao waseme wazi tu kwamba nyinyi ni Albaniyun, yani wafuasi wa Albani. Khalas, kadhia imekwisha, hakuna tena malumbano hapo wala hakuna kelele. Sasa wao wajifanya mpenda Albani, lakini katika saumu ya Jumamosi na kuweka ubao kwenye kaburi na kutokuweka, basi na mambo mengine, mambo ya ibada tuseme, lakini mengine tutayauliza hapa mbeleni insha Allah. Je, wao wamkubali Albani katika haya au la? Sasa wanawaita watu Albaniyun na vile vile murjiatul asr. Na isitoshe waftarau alkadhiba ala kawakibi hadha al-asr, wakawazulia uongo nyota wanawachuoni wakubwa wa zama hizi, min ulamai alhadithi was sunna, miongoni mwa ulama wa hadithi na sunna, biannahum ja'u bimanhajin jadidin wa afkaran mudilla, kitaarifu ni aula, bimanhajin jadid wa afkarin mudilla wa mabadi'in tukhalifu alkitaba was sunna. Wakawazulia kwamba hawa wanawachuoni wa zama hizi, wanawachuoni wa hadithi na sunna, wamekuja na mitazamo na misingi mipya na fikra zenye kupotosha na misingi yenye kukhalifiana na kitabu na sunna. Wattiham ahli alhadithi wal athar bimithli hadhihi tuham amrun qadim wa talid, na kuwatuhumu watu wa hadithi, watu wa sunna na athar kwa tuhuma kama hizi ni jambo la kale. Qadim na talid kwa maana moja. Wala na'jabu minhum, ni sisi hatushangai, hatuoni kwamba nkioje, tufahamu. Fa innahu min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar, kwa hakika mambo yalivyo ni kwamba katika alama za watu wa bid'a ni kuwatukana watu wa sunna. Hatushangai kusikia maulamaa kama kina Muhammad Aman al-Jami watukanwa, hatushangai kutoka kwao, kwa sababu watu wa bid'a katika alama zao ni kuwatukana watu wa sunna. Fattihamu haulai ulama, kuwatuhumu maulama hawa alkibari wakubwa, Muhammad Nasiruddin al-Albani muhaddith hadha al-asr bila munazi', Muqbil bin Hadi al-Wadi' muhaddith diyar al-Yamaniya, Muhammad Aman bin Ali al-Jami qami'u al-bid'a wa muhyi as-sunna, Rabi' bin Hadi bin Umair al-Madkhali حامل لواء الجرح والتعديل في هذا العصر بأنهم جاءوا بأفكار مضلة وبسلفية جديدة طعن في السنة وطعن في الإسلام. Kuwatuhumu wanawachuoni hawa wakubwa, Muhammad Nasiruddin al-Albani mwanawachuoni wa hadithi katika zama hizi bila ya upinzani wowote, Kumtuhumu Muqbil bin Hadi al-Wadi, muhaddith katika nchi ya Yemen, Muhammad Amani al-Jami ambaye yeye alikuwa akiwapiga nyundo watu wa bid'a na ni mtu wa kuhuisha sunna kwa durusi zake alizokuwa akizifanya katika jamii ya Islamia na vile vile katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Madina. Kumtuhumu shekhe huyu na kumtuhumu Sheikh Rabi bin Hadi bin Umair al-Madkhali ambaye Sheikh Albani anasema huyu ndiye aliyebeba bendera ya jarh wa taadili katika zama hizi, kuwatuhumu hawa na kusema kwamba wamekuja na fikra zenye kupotosha na wamekuja na salafia jadida ni ta'nun fi sunna, wallah, ni kuituhumu sunna na vile vile ni kuutuhumu Uislamu. Sasa haya yamesemwa na watu wanaodai kwamba wao ni watu wa sunna. Man tazayya bighairi ma huwa fihi fadhahatuhu shawahidu limtihal. Kweli kuwa umejificha kwa nguo ambayo sio waliokuwa nayo. Hawa ni masururi. Hal hunaka salafiyatun jadida? Tuulize swali, je, kuna salafia jadida? Nasema tumsikilize Sheikh Al-Allama Ahmad An-Najmi hafidhahu Allah Ta'ala kwenye kitabu chake hiki Al-Fatawa Al-Jaliya an al-Manahij ad-Da'awiyya, ukurasa wa 9 swali namba 4. Aulizwa Sheikh Ahmad An-Najmi, naye anazingatiwa kwamba ni mufti al-Janubi fi al-Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya, ni mufti katika upande wa kusini katika al-Mamlakatu al-Arabiyya, Kingdom of Saudi Arabia. Anasemaje? Aliulizwa shekhe huyu kuhusiana na salafia jadida, hal hunaka salafiyatun qadimatun wa salafiyatun jadida am annaha salafiyatun wahida? Je, kuna salafia ya kongwe na salafia mpya au salafia ni moja? Faqal, akasema as-salafiyatu hiya wahidatun, salafi ni moja tu jamaa. Ukimwona mtu hayuko katika manhaji ya salafi, huyo katika manhaji nyingine, hakuna salafu ya pili. Waman yazumu anna hunaka salafiyatan qadimatan wa salafiyatan jadidatan faqad kadhab, na mwenye kudai kwamba kuna salafia kongwe na kuna salafia mpya jadida, huyo amesema uongo. Kwa fahamu hivyo kwamba huyo ni muongo tena hizbi. Tayib. Sasa wakawa wanagongana, watazama, tayib, kuna salafia jadida, nani kaianzisha? Man muassisuha, nani kaanzisha? Sasa hawa wa huku ni waoga, hawataki kusema ukweli. Wakatafuta mtu ambaye wanaonekana kwamba si mashuhuri, si yule aliyemtangaza. Wenzao hapo kale walishaandika vitabu wakasema wazi. Katika kitabu Masail Ilmiya anasema, kimnukulu Musa Duwaishi, anasema wasalafiyya wahida la yumkinu an tataaddada illa, nataka mfahamu ni nani kaanzisha salafia jadida kwa mtazamo wa hao watu wa ulimwenguni huko. Wasalafiyatu wahida la yumkinu an tataaddada illa anna al-albaniya ikhtara'a salafiyatan jadida. Mwajua Kiarabu? Asema salafia ni moja, haigawanyiki. Yeye akubali hivyo, masalafi ni moja tu, hakuna ya zamani na mpya. Isipokuwa huyu Albani huyu ameanzisha salafia jadida. Mwelewa? Albani kaanzisha salafia jadida. Pakafichwa hapo. Sasa wenzao kule Mombasa walikuwa wanasema wazi kwamba hawa Albaniyuna, hawa salafia jadida, Albaniyuna salafia jadida. Sasa hapa mathalan ni mudiri dawa, nitawaambiaje hawa kuhusu Albani jamani? Sasa tumtafute mtu majuhuli asiyefahamika. Madkhali kaanzisha sasa, usiruke, rudi mwanzo wanaposema wenzako kwamba kuna Albani ndo kaanzisha salafia jadida, usiogope. Semeni kwamba Albani kaleta salafia mpya, semeni hivyo. Kitabu Masail Ilmiya, hapo sija nimeandika Masail Ilmiya fi Da'wati wa Siyasati Shar'iyya, ambacho ni kitabu hiki, ukurasa wa 32. Asema tena Musa Duwaishi, wa hadhihi ad-da'watu al-jadida, na hii dawa mpya, asbaha laha du'atun adiduna fi mukhtalafi al-bilad al-islamiyya, imekuwa na maduati wengi katika miji tofauti ya Kiislamu, hasba kalami al-Albani.
Kwa kiasi cha madai maneno yanayozungumza Albani. Sheikh hapa Ali Hasan al-Halabi aliyeka taaliki zake akasema lidhalika, anasema hapana, nitasoma mbeleni hapa sababu nimeandika haya maneno yamethibitishwa. Kwa hiyo tumeshafahamu mpaka hapa kilimwenguni, duniani, ukitoa Tanzania, kwamba wanachofahamu kwamba kuna salafia jadida, mahizbi wa duniani wafahamu kwamba kuna salafia jadida na muanzilishi wake ni Albani, duniani ilivyo. Sasa tuje Tanzania. Wayaqulu Salim Abdurrahim Barahiyan wa huwa min duati almuntada alislami, anasema Salim Abdurrahim Barahiyan, na nukulu maneno yake jamaa, naye ni katika maduati wenye kulipwa wenye kuajiriwa na almuntada alislami. Asemaje? Inna muassisa hadhihi aljamaa almaz'umat kadhiban wa zura. Maneno haya katika shatraini ni jumla i'tiradhia nimeingiza mimi. Anasema huyu muasisi wa jamaa hii ambayo ni ya uongo iliyoundwa, anasema muasisi wa jamaa hii, hii jamaa hii hakuna, ni uongo, ndio maneno yake katikati hapo. Anasema muasisi wa jamaa hii huwa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wa Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Walioanzisha Salafia Jadida ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali na vile vile Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, wadhālika qabla 10 sanawat, na hilo ni kabla ya miaka 10 iliyopita. Muhadhara huu ulizungumzwa mwaka huu barabara ya 6 kwa unwani kwa barabara 19, barabara ya 6, naam, msikiti Masjid Ali Sheikh alizungumza maneno haya. Nasema min sharif muhadharatihi haula salafiyatin jadida, hapo weka lamu nyingine katikati, bilugha, nimeandika baligha, yani kuna makosa katika kudhibiti, makosa kiuandishi. Kwa hiyo badilisha, andika lamu nyingine, yani weka lamu nyingine mbele, bilughati sawahiliya fi masjidi Ali Sheikh. Maneno haya nimeyanukulu kutoka kwenye kaseti ya muhadhara wake inayozungumzia kuhusu salafia jadida kwa lugha ya Kiswahili katika msikiti wa Ali Sheikh barabara ya 6 kule Tanga mwaka 1417. Kwa hiyo rudi nyuma kwamba salafia na jadida imeanza mwaka 90 na ngapi? Mwaka 97 au mwaka 1407. Kwa hiyo ni mwaka gani? Mwaka 97 ambao ni mwaka 1407. Kwa hiyo ni miaka 10 iliyopita ndio salafia jadida imeanza. Haya maneno ameyazungumza kwa mantiki yake mwenyewe, kwa sauti yake, rejeeni mwasikie. Ukisema kabla ya miaka 10 kuanzia sasa ni mwaka 97. Thumma tanaqad, baadaye akaja akajichangua mwenyewe sasa, akajikadhibisha mwenyewe. Waqal inna muassisa hadhihi aljamaa huwa الشيخ العلامة محمد أمان بن علي الجامي رحمه الله وذلك بعد أزمة الخليج بقليل. Akasema sasa, akaanza kujirudi, jamaa tumepata maalumati mapya sasa, taarifa mpya tuliyoipata, si Rabii tena alianzisha salafia jadida, ni nani? Ni Muhammad Amani al-Jami. Naye maneno haya alianzisha au kauli jamaa hile alianzisha baada ya tukio la vita vya Gulf. Vita vya Ghuba vilipoanza ndipo maneno haya yalipoanza, ndio jamaa hii ikaanza. Ni mwaka gani jamani vita vya Gulf? Mwaka 90, 91 ile ndio wakati wa salafia jadida ilipoanza. Yeye anafudai hivyo sasa. Haya maneno nimeyanukulu min shariti almuhadhara as-salafiyya wa ad'iya as-salafiyya bilughati as-sawahiliyya fi masjid nafsihi. Maneno haya kutoka kwenye cassette ya muhadhara unaoitwa as-salafiyya na wenye kujidai masalaf kwa lugha ya Kiswahili katika msikiti huo huo niliotaja, yani Masjid Ali Sheikh. Muhadhiri wa muhadhara huu alikuwa ni huyo Abu Hamza aliyetokea huko Amu, Chundwa huko visiwani. Huyu bwana akaja akazungumza muhadhara huu, lakini alishindwa kufikisha mada yake, ukatawaliwa muhadhara huu na mtangulizi ambaye ni Barahiyan, akayazungumza maneno haya kwamba bwana asema alianzisha salafia jadida ni Sheikh nani? Muhammad Aman al-Jami, kwa sababu wizara ya mambo ya ndani ilitafuta mtu wa kumuuzia hizi fikra, ikaonekana ni nani? Ni huyu Jami, kwa sababu alikuwa akijipendekeza na serikali ili apate uraia wa Saudi Arabia.
Haya maneno wallahi wa billahi wa tallahi ameyazungumza na ushahidi tuko nao, hatumzulii. Na huo ndio uzuri, si hatumzulii mtu maneno. Sasa je, tuyachukulie ni kweli Sheikh Muhammad Amani Aljami kaleta salafia jadida kweli? Na je, sisi tunyamaze wanawachuoni hawa wanapotukanwa? Tunyamaze? Wanapoadhimishwa na wachuoni wa bid'a, sisi tunyamaze kimya? Tusiseme? Akisema yeye, watu hawa wanaotukanwa tunyamaze kimya, ndiyo dini? Wanaozuliwa sio kama watukana kwamba akosolewa kisawasawa, mtu asema uongo. Na ndipo tulipomuuliza Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahu Allah Ta'ala kule Madina, katika maulama wa Madina, kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh Ibn Baz, kuna mtu aitwa Salim Barahiyan amesoma chuo kikuu cha Riyadh, yani Jamiatul Imam Muhammad, amesoma University ya Imam Muhammad bin Saud. Huyu bwana anasema kwamba kuna firqa au kuna pote linaitwa Jamia limeasisiwa na Sheikh Muhammad Amani al-Jami, na lengo lake huyu Sheikh ilikuwa kwanza apate uraia wa Saudi Arabia, anajipendekeza kwa wizara ya mambo ya ndani. Je, maneno haya yana ukweli kiasi gani? Asema huyu mtu anazungumza maneno haya hayuko mbali na maikhwani muslimin. Mimi naona huyu ni mtu yuko katika maikhwani, huyu Salimu huyu hata akitakaraji Jamia Islami, Jamiatul Imam, huyu hayuko mbali, hakusalimika na uikhwani. Wallahi wa billahi, rejeeni kaseti hiyo mtaisikia. Maswali tulimuuliza Sheikh Ubaid al-Jabiri. Kisha asema ili mpate kujua kwamba Salimu hadha, hatta ta'lamu anna Salima hadha, hatta ta'lamu anna qawla Salimin hadha kadhibun wa tadlisun wa talbisun, inna Sheikh Muhammad Aman al-Jami hasala ala jinsiyati as-Saudiyya qabla 40 au 30 sana. Asema ili mpate kujua kwamba maneno ya Salimu huyu ni uongo na ni ubabaishaji, ni kutaka kuwazulia watu, ni kwamba Sheikh Muhammad Amani al-Jami alikuwa ni raia wa Saudi Arabia kabla ya miaka 30 au 40. Tukianza kuhesabu tutasema kuna wengine hata yeye pengine alikuwa hajazaliwa. Sheikh Muhammad Amani al-Jami ni raia wa Saudi Arabia. Sasa kwa nini wanawachuoni wazuliwa uongo? Kwa nini watu wanyamaza kimya? Kwa tafutwa nini? Tusiseme? Nyinyi chukieni, furahini, sisi tutasema, hatumridhishi mtu. Kwa hiyo kama mtu ataelewa ataelewa, asielewa basi. Lakini kutembea mkoa hadi mkoa na kutangaza na kuwakashifu wanawachuoni hao wa sunna hatukubali. Na kutembea mkoa hadi mkoa na kuwaadhimisha kina Sayyid Qutb na kina Hasan al-Banna hatukubali, kwa sababu inakasat almawazin, mizani imegeuzwa. Tunasema rasun ala aqib, kichwa chini miguu juu. Hatuendi namna hiyo jamaa. Kwa hiyo nasema wa mustanaduhu ala kadhibihi hadha huwa kalamu alhizbiyin. Sasa bahati mbaya zaidi alikuwa nayo ndugu yetu huyu na wafuasi wake, mategemeo yake juu ya uongo wake huu ni maneno ya mahizbi. Leo ndio maana nasema natoa challenge kwa watu wa hapa Arusha na sehemu nyingine walipotoka, mtu aniletee maneno ya mwanawachuoni wa sunna mwenye kutegemewa, imma Saudi Arabia au Misri au Yemen au sehemu yote katika nchi za Kiarabu au bara Hindi au ulimwenguni, maneno ya mwanawachuoni wa sunna anayesema kwamba kuna kundi laitwa Salafia Jadida, muasisi wake Muhammad Amani al-Jami au Rabi' al-Madkhali. Nataka maneno ya mwanawachuoni anayesema maneno hayo. Mimi nina maneno ya wanawachuoni wanaothibitisha kwamba wako sururiyun, wafuasi wa Muhammad Sururi Zain al-Abidin mwenye Al-Muntada al-Islami. Jana nimeonyesha maneno yaliyomo katika kitabu Al-Asilatu Shamia, maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba hawa sururiyuna ni kina nani? Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akajibu aljawabu katika ukurasa wa 42 na kuendelea, asema as-sururiyun hum atba'u Muhammad bin Surur. Tunataka maneno kama haya kwamba Salafia Jadida hum atba'u Muhammad Amani al-Jami wa Rabi' al-Madkhali wa Muqbil bin Hadi al-Wadi. Tunataka maneno ya wanawachuoni. Wallahi hawana. Wallahi hawana, na aliyekuwa nayo hayaleti. Hii ni challenge tunaitoa. Ni challenge naitoa kwa Watu wenye kunisikia hapa na wengineo walete. Tafahamiana? Mnao hamna? Kwa hiyo mustanadi wake ni maneno ya mahizbi mithlu al-Kinani wa Musa ad-Duwaiji wa Abd al-Razaq Khalifa ash-Shaiji wa Salah as-Sawi wa Muhammad Surur wa ghairihim min atba'i al-Banna wa Ali Qutb. Ni al-Kinani na Musa ad-Duwaishi na Abd al-Razaq Khalifa ash-Shaiji mwenye kitabu chake Al-Khutut al-Arida, na vile vile Salah as-Sawi mwenye kitabu Ath-Thawabit wal-Mutaghayyirat. Huyo ni katika manudhari wanaharakati wa Al-Muntada al-Islami, na ana makalati yake katika Majallatul Bayan. Mimi niko nayo majalla hiyo, majalla hizo mimi niko nazo. Anaandika sana kwenye Majallatul Bayan ya Al-Muntada iliyoko London, ambayo yeye Barahiani imemwajiri na kumpa dolari, na mimi najua hilo, na yeye hawezi kukanusha hilo. Mimi najua hivyo na ninao ushahidi wa hilo kwamba yeye amemwajiri. Na waandishi hawa kina Salahu Sawi mwenye kitabu Athawabit wal Mutaghayyirat asema katika maneno yake katika Majallatul Bayan, nasikitika hapa sikuja nayo lakini niko nayo, asema nahnu nuridu salafiyat al-aqida wa asriyat al-muwajaha. Sisi tunataka salafia katika mambo ya aqida, lakini tunataka upya mambo ya kisasa katika muwajaha, hizi harakati nini ikhwani, tunataka huko, hatutaki salafia sisi. Haya maneno yako ndani ya Majallatul Bayan ambayo yeye kila mwezi anatumiwa na yeye anawatetea hao. Sasa huyu Salah As-Sawi, Sheikh Abdurrazzaq, Sheikh Abdussalam As-Suhaimi kwenye kitabu hiki mwisho mwisho huku ameweka mlango maalum wa kumbanja Salah As-Sawi, kwa sababu kitabu hicho kimejaa au kimejengeka juu ya jina la kikurafi. Yeye anachodai anasema kwamba kuna mambo yanaitwa thawabiti, yani mambo ambayo hayabadiliki, alafu kuna mambo yanaitwa mutaghayyirat, mambo yanayokubali kubadilika. Katika mambo anasema yanakubali kubadilika, yeye anaona kwamba alistighathatu bil awliyai pia vile vile ni katika mambo ambayo ni mutaghayyirat, hakuna shida kule tashaddudi, mtu kutawassali kwa makaburi ya mawalii ndani ya kitabu hicho. Na ninakumbuka katika muhadhara wake alipozungumzia nidhamu za uchaguzi au mihadhara hii mitatu ya mwanzo kabla ya Salafia Jadida, Barahiani aliyazungumza au alinukulu maneno ya Salah As-Sawi kutoka kwenye kitabu hicho. Mbona ubainishi kwamba kitabu chenyewe ni cha kisufi au kwa sababu ni mtu wa Muntada mwenzenu? Na mengine mengi aliyozungumza mwenye kitabu hiki atakuwa anafaidika nacho. Fikru takfiri qadiman wa hadithan wa tabri'atu atba'i madhhabi salafi min al-ghuluwi wal fikri al-munharif, cha Abdussalam Ibn Salim Ibn Raja As-Suhaimi. Huyu ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina au Jamia Islamia, katika kitengo au kitivo cha sheria, katika kitengo cha hadith, al-fiqh, katika kitengo cha fiqh. Ndani ya ile kulia sheria kuna qismu al-usul na qismu al-fiqh. Yeye katika qismu al-fiqh. Waliosoma Jamia Islamia katika kulia hiyo wanamfahamu shekhe huyu. Na vile vile katika Al-Qutubiyya huyu bwana ameelezwa kwa urefu. Kwa hiyo hawa ni katika masururi, yani maikhwani waliokuwa katika mrengo wa Muhammad Sururi Zainul Abidin. Wa Muhammad Surur. Na Muhammad Surur nadhani huyu ana ukurasa wake huku ndani. Ni nani Muhammad Sururi? Tutakuja kumueleza huko mbeleni tukipata wasaa huo. Naam, insha Allah. Wa ghairihim, na wengineo, min atba'i al-Banna, katika wafuasi wa al-Banna, wa Ali Qutb, na familia ya Sayyid Qutb, wengineo kina Muhammad Qutb, kina Al-Buti, kina nani, wote hawa kazi yao ni kushambulia dawa salafia, mpaka ikafikia Al-Buti huyu kuandika kitabu kwamba as-salafiyatu marhalatun min az-zaman wa laysa bimadhhabin min madhahibi al-islam, kwamba huu ni salafi, salafi, salafi. Hakuna salafia, salafia ni wakati ushapita. Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala akaandika kitabu hiki cha Taaqubatun ala kitabi salafiyya laysat madhhaba, akimpiga raddi al-Buti. Kazi yao hawa ni kuwazulia masalaf. Wanawachuoni hawanyamazi kimya, wanawapiga maraddi raddi tu, akisimama raddi, akisimama raddi. Kwa hiyo marejeo yao hawa yote ni katika watu hawa, hawatoki nje ya watu hawa. Ndio kama amesema Kanani hapa Kwenye kitabu chake dude hili na alijibu sasa. Sasa arudi ajibu dude hili. Lishamalizwa. Wanawachuoni washajibu siku nyingi. Si kazi yetu mkunukulu. Lishamalizwa dude hilo kabisa, limenyambuliwa nyambu nyambu kabisa. Kama nyinyi hamjui. Sasa sisi tutapambana na hao waliokuwepo hapa na mwingine atakayekuja. Lakini tunachotaka sisi ni manhaji ya salaf salih ieleweke. Watu wafahamu. Hatutaki ujeuri, tunataka ithbati na data za kielimu. Wa hadha kulluhu kadhibun. Nasema na haya maneno yote wanayozungumza ni uongo. Waftiraun ala haulai alulama, na kuwazulia hawa wanawachuoni. Fa haulai ulama ajillaun fudala min ulamai ahli sunnati wal jamaa fi hadha al-asr. Hawa ni wanawachuoni watukufu walio bora, ni katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa katika zama hizi. Watanaqudhuhum fi hadhihi almas'ala akbaru shahidin ala kadhibihim, na kule kujigonga gonga kwao katika masala haya, mara Jami, mara Rabii, mara sijui Albani, huku kujigonga gonga kwao ni alama ya kutosha, ni ushahidi wa kutosha juu ya uongo wao. Nasalullah alafia wassalama. Sasa muda umekwisha. Bado naendelea mpaka saa 7. Inshallah. Mfululizo. Tayib, mara nyingine sasa watarata yunabbizunahum bil albaniyin, mara nyingine tena sasa wajitokeza wanawaita watu albaniyun. Sheikh Ali Halabi katika kitabu nilichokionyesha Masail Ilmiya asema walidhalika tara alwahida min haulai, na hivyo basi utamwona mtu katika watu hawa mahizbi yunaffiru min ad-da'wati ila alkitabi was-sunna, anafanya tamthiri, anawakimbiza watu wasije kwenye dawa ya kitabu na sunna, wa tahriri littibai min asari at-taqlidi, na kuwakomboa watu na kufuata na pingu, yani kumkomboa mtu katika kufuata na zile na ile minyororo asar na aghlal, minyororo ya kufuata, biwasfiha, kwa kuwasifia kwamba bid'awati al-albaniyin, kwamba hii ni dawa ya albaniyin. Sheikh Ali Hasan akasema faqal hadha nabzun bil batil, huku ni kubezana kwa njia ya batil. Wadhalika anna al-albaniya laysa lahu da'wa illa al-kitab was-sunnah, na ni kwa sababu Sheikh Albani hana dawa nyingine zaidi ya kitabu na sunna. Kwa hiyo tunawaomba mahizbi masururi wanaposema kuna salafia jadida watupe maandiko, wasizungumze uongo, wasituhumu watu, na vile vile watukusanyie makosa ya Madkhali, Rabii al-Madkhali, makosa ya Muhammad Aman al-Jami na wengineo. Haya yamewatoa nje ya duara la manhaji ya salafi sahih na wamewapeleka kwenye duara au katika madhhabi ya au manhaji ya salafia jadida kama wanavyodai wao. Kwa makosa haya sisi tuwapa makosa mengi, mbona nyinyi hamtoi? Kazi yao kukandia watu, watu kina nani? Hawa kazi yao kukandia watu, watu kina nani? Si mnaelewa? Wanawatoa wenzao katika duara. Sisi tunasema kweli Sayyid Qutb si katika ahli sunna, Hasan al-Banna si katika ahli sunna, Al-Maududi si katika ahli sunna, Turabi si katika ahli sunna, wala Qaradawi si katika ahli sunna. Na hujja tuko nazo, mwazitaka tutawapa. Basi si mambo mepesi yanakuja huko mbeleni, msiwe na wasiwasi. Tuwape hujja kwamba hawa si katika ahli sunna wal jamaa, na kila mwenye kwenda na mwendo wao na kuwatetea wao si katika ahli sunna wal jamaa. Sasa na nyinyi tuambieni sasa kwamba na nyinyi pia hawa wako kadha, usiseme tu wakandia watu. Watu kina nani? Annas huna lafdhun am, nasi hapa ni neno lililoenea laingia watu wengi. Ainisha nani? Kwa lipi? Mbona hamsemi? Mwafanya talbis, na hii ndio ada ya mahizbi kufanya talbis. Watu wanakula drugs huko, watu wanavuta bangi, nyinyi hamsemi. Watu wafanya hivi, mashia, nyinyi kazi yenu kuwatoa na sunna katika duara. Kadhib, huu ni uongo, na hivi ni vilio visivyo na maana. Tayib, mara nyingine Wanawaita wabimurjiati al-asri taratan ukhra, na mara nyingine wanawaita salafia, yani watu walikuwa katika madawa salafi kwamba ni murji'a. Ni watu kwa sababu kuu za kuita murji'a ni kwamba mtu wa kwanza katika zama hizi kuitwa ni murji'a ni Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, kwamba huyu ni murji'a, na aliyemuita maneno hayo ni Safarul Hawali. Nazungumza sarahatan wala sifichi. Safarul Hawali ameandika kitabu chake Dhahiratul Irja, amtuhum wazi Sheikh Albani kwamba ni murji'a. Murji'a ni madhhabu ya bid'a ambayo wanasema kwamba imani haizidi wala haipungui, imani ni kitu kimoja, kwamba mtu hadhuriwi na maasi ikiwa ana imani yoyote atakayofanya katika maasi hayadhuru katika imani yake. Hii ndio itikadi ya murji'a na nyinginezo. Sasa Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika msimamo aliokuwa nao, yeye anaona kwamba tariku salati takasulan si kafir, bali yukhsha alayhi al-kufr, si kafiri, huogopewa kwamba ataingia kwenye ukafiri. Na akatoa maelezo marefu kwenye kitabu chake hicho, na vile vile katika silsilatu alhadithi sahiha mujallad wa 7 alqismu thalith, alipokuwa akisherehesha hadithi nambari 3000 takriban na mia ngapi, nitataja hapo mbeleni insha Allah. Kwa hiyo kwa kusema hivyo Albani ni murji'a. Sasa huyu Safarul Hawali na wenzake hawakuishi, yeye aliishia katika eneo hili, wenzake wakaendelea wakawaambia hata Ibn Baz, hata Ibn Uthaymeen na Al-Fauzani pia murji'a. Haya jamani, kwani kwa lipi wasema? Kwa sababu wanaifasiri waman lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun kwa kutumia duna duna. Unajua duna duna? Kwamba al-kufru duna kufri, al-dhulmu duna dhulm, Al-fisqu duna fisq. Hizi ni duna duna hizi. Haya maneno Ibn Abbas, hii ni tafsiri ya Ibn Abbas kwamba kufuru hapa si kufuru mnayosema nyinyi kwamba kila ambaye hahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu huyo ni kafiri. Si kufuru hiyo, hii ni kufuru iliyo chini ya kufuru. Sasa wao hawataki, kwa wakawaingiza wanawachuoni wengine katika murjia kwamba hawa murjia, watawala makafiri, wafalme wa makafiri, hakuna ufalme, hakuna hivi. Kwa hiyo wakawaita watu murjia, kwa sababu sisi katika dawa yetu ya salaf hatusemi kwamba ufalme ni kufuru au ni shirki au ni bid'a kwa hujja tulizonazo, na si maneno matupu, tena kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Qur'ani tuna hujja katika haya. Na vile vile hatuwakufurishi watu ovyo ovyo, tunachukua nususi katika mahala pake kwa mujibu wa kauli za masahaba na waliofuatia masahaba, kwamba si kila ameambiwa kafiri basi huwa kafiri, si kila inaposema fulani akifanya kitu fulani ni kafiri basi yao huyo atakayefanya jambo hilo awa kafiri. Lazima kuna taratibu za kisheria zitumike. Sasa wao hukufurisha tu. Kwa hiyo usipokufurisha wewe, wao ni kafiri wewe, au wao wewe ni murjia. Sasa kwa hiyo wakamtuhumu Sheikh Albani na wanafunzi wake na wengineo kwamba ni murjia, na ikatoka pamphlet kule Mombasa inaitwa Murjia wa zama zetu. Ndio hiyo ikajibiwa na Kilabu Nari. Nikatoa makala inaitwa Kilabu Nari, mbwa wa motoni. Si matusi, mtu akaona watukana watu awaita Kilabu Nari. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abi Umama ambayo ameipokea al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, hadithi nambari 3000. Rejea katika sahihi Tirmidhi ambayo Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii, anasema ni hasan. Abu Umama anaona vichwa vya makhawariji vimetundikwa, anasema kilabu nar, kilabu nar, hawa ni mbwa wa motoni, mbwa wa motoni. Katika riwaya imekuja kilabu ahli nari, mbwa wa watu wa motoni. Akaambiwa, mbona wasema hivyo? Umemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema neno, asema kwamba hawa ni sharru qatla tahta adimi sama, waovu kabisa katika watu waliouawa wakafa katika chini ya mbingu hii. Hakuna watu waovu kama makhawariji. Anasema lau kwamba ningekuwa nimemsikia Mtume mara moja au mara mbili au mara tatu au mara nne au mara tano au mara sita au mara saba nisingesema, lakini nimemsikia mara nyingi akisema kuhusu makhawarij kwamba ni kilabu nari. Na kama kweli wanastahili wao kuitwa kilabu nari, wamtuhumu Albani kwamba yeye ni murjia. Sheikh Ibn Uthaymeen ana maneno huko mbele anayosema, nitayasoma kidogo alafu tutaruka kuingia katika maudhui nyingine kwa sababu nyingi zinafahamika katika hizi. Tayib, sasa wanawaita watu murjia, pia vile vile wanawaita jamia. Sasa hii ya jamia tumeieleza, lakini nataka nitaje maneno aliyozungumza Sheikh al-Allama Salih al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Aliulizwa Sheikh Fauzani alipokuwa akisherehesha Nunia Ibn al-Qayyim. Kitabu Nunia ni kile ambacho nilikuwa nimekionyesha jana pale Ibn al-Qayyim aliposema wa atabnu Sina al-Qurmuti musani'an lilmuslimina biifkin dhi buhtani. Kile kitabu cha Nunia kwa sababu kimeishia katika bajeti zake mwisho kwa nuni. Sasa alipokuwa akisherehesha kitabu hicho akaulizwa, yaqulu ba'dhu nnasi, wanasema baadhi ya watu, inna hunaka firqatan qad kharajat, kuna kundi hilo limetoka, wasmuha au ismuha aljamia, jina lake laitwa Jamia. Na haya Barahiani pia alikuwa akikarisa hawa salafia jadida au Jamia, kwamba kuna kundi laitwa Jamia. Atlaquha alaika, angalia usipokuwa na adabu hawa mahizbi wamekuita hata wewe pia, yani Sheikh Fauzani pia kaitwa Jamia, hata wewe Fauzani pia wakuita ni Jami. Fama adri min aina atau bihadha lism, mimi sijui wamelileta kutoka wapi jina hili. Walimadha yutliqunahu ala ba'dhi nnas, na sijui vile vile kwa nini wanawabandika na kuwaita watu wengine wanawaita kwamba ni Jamia, sijui. Akauliza swali hilo Sheikh Al-Fauzani, faajaba hafidhahu Allah ta'ala qailan, hafidhahu Allah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi shekhe huyu, akajibu kwa kusema hadha min babil hasadi, huu ni mlango wa hasadi tu. Hasadi ni zao wao. Sasa kwa maneno ya wanawachuoni wao wasema hasadi tu, hasadi tu. Hasadi katika lipi? Tuwahusudu nini? Mna lipi la ziada? Watu husudiana katika dini, katika ilmu, ghibta, watu wakuwa na ghera na kushindana. Sasa wewe husudiwa kwa lipi? Sasa Sheikh Ibn Al-Fauzani anasema huu ni mlango wa hasadi wal baghdha, na ni mlango wa chuki, fima baina baadhi nnas, uliopo au hasadi hizo zilizopo baina ya watu. Ma firqatun jamia, hakuna kundi liitwalo Jamia. Kwa hiyo waliposema salafia jadida tuambiwa hakuna salafia jadida, ni uongo. Mwenye kusema hivyo ni muongo. Fauzani hapa anasema hakuna Jamia. Sheikh Muhammad Amani Al-Jami rahimahullah, sikiliza maneno Sheikh Muhammad Amani Al-Jami rahimahullah, naarifuhu min ahli sunnati wal jamaa, sisi tunamtambua yeye ni katika ahli sunnati wal jamaa, wa yad'u ila Allah azza wa jalla. Ma jaa, pana makosa hapo, andika jaa, ma jaa, imeandikwa ma, makosa ya kiuandishi. Ma jaa bi bid'a, hakuja na bid'a, wala bi shay'in jadid, wala hakuleta vile vile kitu kipya. Hakuna salafia jadida aliyoleta wala hiyo jamia, hakuna. Walakin hamalahum bughdhuhum lihadha ar-rajul, lakini wao chuki zao kumchukia mtu huyu ndizo zilizowapelekea katika hilo. Annahum wada'u ismahu, kwamba wao wamefikia kuweka jina lake hilo. Waqalu, na wakasema firqatun jamia, kuna kundi inaitwa Jamia. Mithlu ma qalu, mfano waliposema makhurafi alwahabia, wakasema kuna wahabia. Chini ya mstari hapo tunaona hadha adatu ahli shar. Hayasemi maneno haya hayatoki Pongwe. Maneno haya yasema Fauzani, hii ndiyo kawaida ya watu waovu. Msije mkahesabu kwamba tukana watu waovu. Ndiyo Al-Fauzani asema hivi, hii ni kawaida ya watu waovu. Kisha thumma qala, kisha akasema alhasil innana ma na'rifu ala hadha ar-rajul illa alkhair. Yani mwisho kabisa natija inayopatikana ni kwamba sisi hatujui kwa mtu huyu isipokuwa khairi. Wallahi, sikiza maneno haya, ma na'rifu ma arafnahu illa alkhair, sisi hatukumtambua mtu huyu isipokuwa kwa khairi. Thumma qala hafidhahu Allah ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu amuhifadhi shekhe huyu akasema, ana aqulu al'an, mimi nasema hivi, anatangaza sasa Sheikh Al-Fauzani, na sisi pia tutangaza, tuwaambie hawa masururi mahizbi, haulai alaihim an yujibu au an yatu lana al-akhtaa allati akhtaa fiha hadha ar-rajul, wanawajibu wao sasa, wanawajibika kutuletea makosa aliyokosea mtu huyu. Tunataka makosa yake aliyokosea mpaka ikaonekana kwamba hili ni kundi jipya tofauti na hii, hii ni salafia mpya tofauti na salafia hii, watuletee makosa hayo. Al-Fauzani anafanya challenge hapa kwa hawa mahizbi, leteni makosa tuyaone. Idha ja'u biha naqashnaha, wakiyaleta tutaanza kuyanakishi moja baada ya nyingine. Kazi yake kukandia watu kina nani?
Asema kina Safar al-Hawali hawa ni wanakwenda makhawariji. Ibn Baz hii hapa kaandika barua. Tuna maneno Ibn Uthaymeen asema, aulizwa, je, yafaa kusikiliza kaseti za kina Safar al-Hawali na Salman al-Auda? Anambia la, mimi kaseti hiyo niko nayo. Tusikilize kaseti zina haki na batil, kwa sababu wanafanya talbis. Na kabla ya hapo ilikuwa ni watu wazuri kweli, lakini walipoingia na mafikra kina Muhammad Qutb na kina Saf, na kina Hasan al-Banna na Sayyid Qutb, fikra za kikhawarij, wakaanza kujibomoa na kubomoa mustakbali wao. Wanawachuoni wakaanza kuwasema kweli. Na Sheikh Ibn Baz Hay'at Kibari ulama ikatoa fatwa na barua ikaandikwa kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani juu ya kuzuiliwa Safarul Hawali na Salmanul Auda, na pete Ibn Baz imepiga muhuri pale, makala namba 14. Nimebandika pale. Na si makala namba 14 tu, bali mwenye kitabu Al-Qutbiyya pia ametaja barua ile, ameiweka pale wazi na hakuna wa kupinga. Na vile vile kwenye Al-Madarikun Nadhar pia ameambatanisha barua ile na iko wazi. Vitabu vingi ameweka barua ile ya kuwazuilia kina Safarul Hawali na Salmanul Auda. Vitabu vyao vinafanya tashwishi kwa vijana wao, wanakwenda mwendo wa kikhawariji kaadia. Na haya maneno pia Sheikh Albani kayazungumza na tutayasoma hapa insha Allah. Kwa hiyo wakikandiwa hawa kina nani? Si wanakwenda vibaya? Au mna mingine mnayosema kazi ya kukandia watu kina nani? Tayib, anasema wakieleta makosa hayo tutayanakish, waqabilna ma fiha min alhaq, na hii ndio manhaji yetu, tutayakubali yale yaliyokuwa katika haki, kwamba kweli hili ni kosa. Ikiwa kweli kwamba kuna haki, sisi tutaikubali. Waradadna ma fiha min batil, na tutayarudi yale yote katika mambo ya batil. Mambo ya batil kama nayo batil kweli, sisi tutayapiga radi. Amma mujarradu littihamat wal aqwal hadha ma huwa min sha'ni alhaq, ama mujarradi wa kuzungumza tu, mujarradi wa kutuhumu watu tu, haya si katika mambo ya watu wa haki. Haya, hii ni kawaida ya watu wa batil. Sasa wewe usimame tu useme katika kaseti ambayo nilikuwa nataka kuwasikiliza jana, anasema huyu Rabii kapinda manhaji yake, kapinda, ana makosa 43 katika Qur'ani. Kazi yake akishambulia watu, watu mpaka wavua nguo. Sasa imekuwa kama kasuku, mtu azungumza kama yani yale anayosikia. Sasa kwa sababu anasema ya lahu min babgha man babgha aqluhu fi udhnihi, aqluhu fi udhnayhi. Sema ajabu makubwa ya kasuku, akili yake katika masikio yake. Upimi mambo unachokisikia wakisema ndio kasuku, apimi yeye akisikia tu aropoka. Kasuku akili yake kwenye masikio yake. Tayib. Kwa hiyo kutuhumiwa Sheikh Albani kuhusu irja, haya mambo yapo na nimeyataja hapa kwenye ukurasa kuanzia ukurasa wa 16, itihamu al-Albani bil irja, mtasoma na maneno ya Safar al-Hawali yako wazi. Na Sheikh Albani mwenyewe akawa analalamika katika kitabu chake Adhabu Ahmad an Musnad Imam Ahmad ukurasa wa 32 na 33, analalamika asema thumma yati al-yawma ba'd al-jahlati al-aghmar wan-nashi'atu as-sighar fayarmunana bil-irja fa ila Allah al-mushtaka min su'i ma hum alayhi min jahlatin wa dalalatin wa ghutha. Sasa hebu mtazame kwanza Sheikh Albani tabu alizozipata katika ulimwengu, yani kutoka kwa makafiri, tabu alizozipata kutoka kwa makhurafi na masufi walivyomsumbua, na majitu ya bid'a yote yalivyomsumbua Sheikh huyu, kwa sababu yeye ni mgeni tukaingia katika nchi ya watu. Syria amekaa kwa tabu, asumbuliwa, adhalilishwa, leo kama huku, kesho kama kule, mara askari wamekuja nyumbani kwake, taftishi, pekua pekua, mara huku, mara ndani, mara kahamishwa huku, mpaka akafikia kupokonywa uraia, akahama nchi ile, akaenda Jordan. Sheikh Ibn Baz akazungumza na Malik Hassan King Hussein yule wa Jordan. Sasa bwana huyo ni sheikh mwana wa chuoni, mwache bwana, mwacheni akae. Sheikh Albani amekaa takriban miaka 19 hana uraia wa nchi yote. Asumbuliwa huku na huku. Majitu ya bid'a yaandika vitabu yamtukana kina Sagafu na wengineo. Leo baada ya Sheikh kumpa fursa ya kuwarudi watu wa bid'a na kukaa yeye akaandika vitabu na akasomesha, vajitokeza vijitu visivyo na adabu vyaanza kumtukana. Asema hapa thumma yati al-yawma, kisha wanakuja hii leo baadhi al-jahla, baadhi ya wajinga, al-aghmar, ambao ni watoto wadogo, Annashia, wenye kukulia sasa, asighari, ambao ni watoto, fayarmuna bil irja, wanatukana sisi kwamba sisi ni murjia. Fa ila Allahi almushtaka, fa ila Allahi almushtaka min su'i ma hum alayhi, kutoka Mwenyezi Mungu tunamshtakia Mwenyezi Mungu kwa uovu waliokuwa nao, min jahlatin wa dalalatin wa ghutha, kutokana.